Kakaangu, iko hivi, wewe umeishi na mke wako miaka kadhaa, mkapata watoto wawili au mmoja au watatu, hivyo Mungu alivyowabariki, mkagombana, akabeba kilicho chake akaondoka, akaenda huko tena akapata mume, akamjalia tena sijui mtoto mmoja wawili, anavyojua yeye. Wamezinguana tena, yule mwanaume ameondoka, anaanza kukupigia wewe simu, bebi, turudiane. Wewe usimrudishe, usimrudishe, kataa. Yaani alivyoondoka kwako akaenda kwa yule tena kule amemzingua tena anataka kurudi kwako. Ina maana wewe akirudi kwako tena ukimzingua anarudi tena kwa babake mtoto mwingine yule kule. Yaani anakuwa na wababa wawili ambako anaenda huku anaenda huku. Wewe usimrudishe. Umri unaenda huo. Utamrudisha, atakuja atakaa hapo siku mbili tatu tena utakosea, atabeba mabegi ataenda kwa yule kule. Usimrudishe mwanamke akishaondoka jamani. Yaani akishabeba mabegi kataa, yani lamba na moto, sema sitaki, hata kama unampenda vipi, huyo sio mwanamke tena. Yaani sisi uwaga tukipenda hatubebagi mifurushi, sijui tugawane. Utakuta mwingine amkwambia kabisa tugawane mali za watoto, sijui na nini, mnagawana. Anaenda huko anapata mwingine tena, na yule kule wanagombana, tugawane mali, anagawana tena, anakupigia simu wewe ushajipata tena, umejipanga, umekaa vizuri, anakwambia turudi, anakuja kukurudisha nyuma. Shetani huyo huyo, wewe Eva huyo anakurudisha nyuma. Kataa lamba na moto, sitaki. Mtolee na macho, mwambie sitaki. Kama mali tulishagawana, kama wanangu nitawaona huko, kama watoto nitawasomesha huko huko, nishaoa. Wewe tena wengine wakaka mnaharibu hadi ndoa zenu za ndani, kisa mimama ambayo ilishaondoka. Eti umejipatia kamke kako ndani, basi akajabahatika kupata mtoto kwa sababu yule ana watoto. Wewe mimi ngoja nirudiane tu na mwanamke wangu tulee familia, mlee familia ya kugu ugwe ugwe hey, mbombo ngafu na loli umwe hey, kata mmagwe wanaharibu ndoa mashetani hao hey.